Kundi la Dandora Phase 2 Gumzo Club lina zaidi ya wanachama 20 walio na malengo ya kutumia vipawa vyao kwa pamoja ili kujiendeleza maishani. Ni moja ya makundi kielelezo 47 yaliyoko katika kila jimbo la Kenya chini ya wakfu wa Gumzo, ambao lengo lake ni kuwashirikisha vijana na kina mama humu nchini kupitia gumzo la mshikamano wa kitaifa, amani na maendeleo.
Hatuna serikali.
Lakini pesa ni kidogo.
Hey, hao ni siasa tu wanachapa.
Kabla ya sherehe za uzinduzi wa makao makuu yao katika eneo hili la Dandora lililoko hatua chache tu kutoka jaa kuu la Dandora, nilipiga gumzo nao kuhusu malengo na matarajio yao. Sasa maisha ni vipi huku Dandora lake Phase 2?
Tuna shida mingi sana, sababu kama sasa mimi hivi nikipatwa na askari watanishika wakiniita mwizi.
The only good thing yenye imetoka Dandora wanasemaga ni uko fulani Kalamashaka.
So we are trying to make mats, I mean carpets. We buy them so that our friends can also boost us.
Sisi tumepata gumzo, tumeangalia tukaongea na majority ya girls here na tumepata wana hiyo talent.
Tuna kikosi cha mpira bado, tuna watu wanatengeneza mats na kuna watu bado wana artists wa kuchora. Tuko nao wote, tuna mafundi bado wa carpentry. Sasa tuna maboxer bado. Tunataka sasa tuwarudishe watu wote pamoja tukiwa na hii club ya Gumzo kwa society sasa to create youth empowerment.
Tumeona hao watoto wetu pia tuwa train wakuja waweze kunini talent.
Tunakusudia ile kukaa tutakuwa tunapita tunapata idlers.
Ile level ya maisha yenye tuko tuinuke a bit higher, tuache kuonekanaga kama dump site yetu ya hapa Dandora.
Kuna mambo inaweza fanyika kama ya recycle huko ndani, na kuna mambo ingine inaweza saidia mambo mingi. Kuna watu wanajilea huko ndani, wana mafamilia zao.
Tulikuwa tumeamua kuanza kushona bags ambazo zinatumia polythene. Hiyo polythene tunachukua zenye zishatumika, tunaziosha, alafu tunashona nazo hizo vibeti, alafu tunauza.
Tuliacha kama kuna ile concession ya French company ilikuwa imesemekana inakuja huku kuleta recycling, then all of a sudden kisiasa kisiasa hivi hatuelewi, ikapotelea.
Na juu sisi tunaona ni kama iwezi isha, ni vizuri tutafute njia ile tunaweza fanya itusaidie bado hiyo takataka yenyewe.
Sikuangi nimeisupport. Na again hatuwezi kataka ile takataka itoke hapa, kwa sababu ile ndio the greatest at least ile resource tuko nayo. It's a multi-billion industry.
Sasa mwatakaje sasa? Hamtaki muiondoke na tena hamtaki ikae.
Tayari Lolani. Lolani ukitoka hapa uende Kenyatta utapata kuna world iko labeled ni ya watu wa Dandora, watu wana suffer from chest related problems. Tu yani sisi kama Gumzo tunataka kujaribu ni tuofe kijana mwenzetu a stable ama a permanent solution ya kugenerate income.
Ikiwa properly managed, it can also be a tourist attraction.
Itakuwa tourist attraction juu hizo ndege.
Mshafanya kazi pale ndani?
Tushafanya.
Kwa mfano,
Kundi hili lina wasanii wa fani mbalimbali, uimbaji, michezo ya kuigiza na hata usukaji mikeka na vitambaa na utengezaji wa vito kutokana na taka.
Kuharibu kazi za shetani, pamoja kwa roho moja tutashinda.
Kundi la kina mama la 42 Plus lilianzisha sherehe hizi za uzinduzi.
Ilete baraka kwetu.
Kundi hili linashirikiana na wakfu wa Gumzo kupitia makundi ya Gumzo mitaani kote nchini katika kitengo cha kueneza amani kabla na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Tusameheane, Kenya ni yetu sote, tuishi pamoja.
Wageni walikuwa ni wanachama wa makundi mengine ya Gumzo kutoka mitaa mingine ya Nairobi, maafisa wa mashirika ya serikali na yasiyokuwa ya serikali na wakazi wa Dandora. Tunajiondoa katika lile kundi la ni bora Gumzo na kujiweka katika kundi ambalo linasema Gumzo bora. Baada ya hotuba kutoka kwa wageni waalikwa, sherehe zilikamilika kwa uzinduzi rasmi wa ofisi ya kundi hili.
Tafadhali. Hii ni ofisi ya
Sasa vijana hawa wameianza rasmi safari yao ya kumaliza umaskini kupitia harakati za Gumzo Mitaani.
Mtasikia tafadhali.
Gumzo Mtaani Dandora Phase 2.
Ah, bwana. Safari ndefu huanza kwa hatua moja, alafu ikaendelea. Ndio maana vijana hawa wameanza. Huu ni mwanzo tu na wanatarajia kufika mbali maishani katika mipango yao. Lolani Kalu, NTV, Dandora katika jimbo la Nairobi.